Si sawa kusema au kukata moja kwa moja kwamba anayeswali zaidi ya raka 8 katika mwezi wa Ramadhani amekosea. Hili ni tamko la hatari. Msingi mwingine walioelewa wanazuoni ni kwamba salatul layl haikuwekewa kiwango maalum ambayo ni raka 8, ikaambiwa kwamba huwezi kuongeza katika raka 8. Hiyo ni mafhumu ambayo wamesimama nayo baadhi ya wanazuoni. Si nasi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba amewakataza Waislamu kuswali katika salatul layl akthara min au zaidan ala 8 rak'at, zaidi ya raka 8 au kuongezea raka 8. Si nasi ya Mtume ya maneno aliyosema, ni mafhum ya hadithi ya Aisha kwamba Mtume alayhi salatu wasalam hakuwa yuongeza katika Ramadhan wala fi ghairi Ramadhan zaidi ya raka 8. Wakaelewa baadhi ya wanazuoni kutokamana na hili ambalo amelieleza Aisha, kutokamana na kitendo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba raka 8 ndio sunna aliyoswali Mtume. Lakini maneno aliyoyatamka Mtume alayhi salatu wasalam kuambia Waislamu, aliwaambia salatul layli mathna mathna, swala ya usiku ni raka mbili mbili, min ghairi madha, min ghairi tahdid, bila ya kuweka kipimo, bila ya kuweka kiwango maalum kwamba mwisho raka 8. Salatul layl mathna mathna ila 8 rak'at maqal. Hiyo imefahamika kutokamana na kitendo chake. Kauluhu ni salatul layli mathna mathna. Kwa hivyo wanazuoni wakaelewa kutokamana na kaulihi mathna mathna kwamba swala ya usiku bighairi adad, swali namna utakavyoswali. Ndio maana unakuta madhahib za fuqaha hazikuweka salatu tarawih fi 8 rak'at. Madhhab al-Imam Shafi'i 20. Kuna madhhab nyingine zaidi ya raka 20, kuna paka raka 36 inda al-Malikiyya wa ghairi. Kwa hivyo ni uwanja umefunguliwa wa ibadat fi shahri Ramadhan, na hasatan ikifika salat al-layl fasaha amamak mutaha, fursa ipo mbele yako ya kutekeleza ibadat. Sasa ahli al-ilm, jumhur ahli al-ilm wakaelewa, wakazielewa hizi nasi kwa mfumo huu kwamba nasi iliyosema salatu layli mathna mathna imeeleweka na jamhuri ya wanazuoni kwamba hakuna idadi maalum hasa kwamba salatu layl idadi yake ni raka 8. Hawakuelewa hivyo. Wameelewa kwamba swali wewe bora uswali raka 2, usiswali raka 4 ukatoa salamu kama vile adhuhuri. Swali raka 2 utoe salamu, swali raka 2 utoe salamu mpaka itakapoingia alfajiri. Akichelea mmoja wenu kwamba sasa alfajiri ameiona inakaribia, falyutir biwahid, asali sala ya witri raka moja. Ahli ilmi wakaelewa hivi. Na upo pia kama nilivyowaambieni ufahamu mwingine kwamba salatu layl raka 8. Sasa salatu layl raka 8, kufungwa katika raka 8 ni mafhumu, na salatu layli kwamba haina kiwango maalum ni mafhumu ya kauli, na salatu layli kwamba haifai kuzidi raka 8 ni mafhumu ya fi'li. Kwa hivyo tuna mafhumu ya kauli na tuna mafhumu ya fi'li. Sasa kuchukua mafhumu ya fi'li ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ni hoja ya kuiangusha mafhumu ya kauli ni kazi kubwa sana, wala sio rahisi. Ndio maana wanazuoni wakasimama na mafhumu ya kauli, kwa sababu kuna baadhi ya kaida katika usul al-fiqh zinazosema kwamba katika masala ya kauli na fi'li ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, zikija hizi mafhumu mbili pamoja katika wakati mmoja, Muislamu anatakiwa kushika mafhumu ya fi'li, mafhumu ya kauli, ahsante, kwa sababu mafhumu ya fi'li inaingia ihtimal au inaingia ihtimalat. Mafhumu ya kauli haina ihtimal. Haya ni masail yanasoma katika ilmu ya usul al-fiqh. Ndio maana wanazuoni wakasimama pale pale katika kwamba salatu al-layli fi Ramadhan haina kiwango adad maalum. Kwa hivyo si sawa kusema Au kukata moja kwa moja kwamba anayeswali zaidi ya raka 8 katika mwezi wa Ramadhani amekosea. Hili ni tamko la hatari na ni tamko zito. Ni tamko zito mno kwa hakika. Na ni ngazi kubwa nzito ambayo unayoipanda, hata ikiwa unanukulu mafhumu ya mwanachuoni. Maana mafhumu ya mwanachuoni huyu mmoja unayenukulu kwake inakabiliana na mafhumu ya jamhuri ya ahli ilm. Na hii ni mafhumu na hii ni mafhumu.